Atukuzwe mfalme. Akili zako zote zimwelekee Mungu wa Zumaridi, ili Mungu alichokusudia akifanye kwako. Atukuzwe mfalme. Fahamu zako zikiwa pembeni na hili eneo au na Mungu wa Zumaridi, ina maana alichokusudia Mungu kwako leo hakiwezi kutendeka. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Atukuzwe Mungu chini ya jua. Kile ambacho Mungu amekusudia kwa siku ya leo hakiwezi kikatendeka. Kwa kaa katika uwepo wa Mungu, kaa katika roho, msihi Mungu wa Zumaridi. Baba niguse, niguse mfalme. Watumishi wako wameniombea. Kwa Baba niguse, utaguswa. Kama umekaa hapa picha, ufahamu wako kwa sehemu nyingine, Mungu atakuacha ukae picha hivyo hivyo. Hawezi akutendea chochote. Atukuzwe mfalme. Wewe mwambie tu Mungu wa Zumaridi niguse, nitembelee kwa siku ya leo njema iliyokubalika machoni pako. Atukuzwe mfalme. Ufahamu wako wote umwelekee Mungu wa Zumaridi. Tumekuombea siku tatu zote mpaka makoo yanaisha. Sasa ufahamu wako ukiwa sehemu nyingine, maana ukija kushika mkono huu utapokea mengine. Atukuzwe mfalme. Fahamu zako zote mwelekee Mungu wa Zumaridi. Mungu wa Zumaridi niguse. Niliandika habari ya ugonjwa, niliandika habari ya kazi, niliandika habari ya biashara yangu, niliandika habari ya hiki na hiki, na wamenipigania. Wamenipigania mpaka masaa yote hayo, kuanzia usiku wa manane mpaka saa 4 asubuhi. Nakuombea wewe. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Ni nani utampata atakaye kupigania hivyo hapa duniani? Nani atakayetoa mwili wake kiasi hicho kuutabisha? Wewe umelala usingizi, alafu watu wanaomba masaa yote mpaka asubuhi saa 4 usiku mzito wa manane wa wachawi na majambazi. Tunaamka kuomba mpaka asubuhi saa 4 kwa ajili yako wewe. Hauwezi kumpata mtu kama huyu. Atukuzwe mfalme. Kwa mimi nakusihi tu mtumishi wa Mungu mpendwa wa mfalme, ufahamu wako wewe jiangalie mwenyewe, jitazame wewe kama wewe, usiangalie si nini. Hiyo ni mipango ya Mungu, ina makosa. Wewe jitazame mwenyewe, wewe bado upo duniani. Kwa hiyo jiangalie wewe kama wewe hivi ugarambiwa na Mungu, Mungu akupe haki yako ukiwa chini ya jua. Atukuzwe mfalme. Haleluya mfalme Zumaridi. Haleluya Mungu chini ya jua. Haleluya tena mfalme Zumaridi. Haleluya Mungu chini ya jua. Apewe sifa mfalme wa wafalme. Ainuliwe tena na tena mfalme Zumaridi. Msi Mungu wa Zumaridi akutembelee. Mambo ni makubwa ambayo Mungu ametufunulia ni mazito. Wewe kama una connection na Mungu ni mambo kushika mkono hewa. Na Mungu anatafuta roho yako. Anaangalia roho. Roho yako imekaaje? Roho yako imepondekaje kwake? Lakini kama roho yako, fahamu zako zimeparaganyika kwa mbali ya mama Mesha, huyu amemaliza na wewe unakuja kumaliza. Hamna anayekuja kupanda hapa duniani. Huyu amemaliza safari yake na wewe utamaliza. Ukianza ukiajaji hayo, shauri yako, utajikuta kwenye pingu, utajikuta unaelekea kushoto. Sababu unajaji ufalme wa Mungu. Atukuzwe mfalme. Unaujaji ufalme wa Mungu, unajaji uumbaji wa Mungu. Sana kujaji uumbaji. Mungu ameumba, yeye ndiye alitoa. Sasa ametoa. Sasa ukikaa na kuanza kufikiria hayo, utajikuta kwa kushoto mbali mbali sana. Utajikuta unatembea na pingu bila kujua, maana umeingilia uumbaji wa Mungu ambao wewe mwanadamu kama mwanadamu haukuhusu. Atukuzwe mfalme. Atukuzwe mfalme Ismail. Au unakuhusu? Watu unakuhusu mtumishi? Si haukuhusu. Sasa kama haukuhusu wewe, jipiganie mwenyewe, jililie mwenyewe. Huyo amemaliza, sijui ameelekea kulia, si kushoto, Mungu anajua. Mimi sikuja mimi nikiondoka hapa dunia nitaelekea kushoto au kulia. Kwa hiyo jiangalie wewe, simwangalie aliyemaliza, jiangalie wewe. Na mpango wa Mungu mwanadamu hawezi kupangua. Mungu akipanga, hata kama uko barabarani unaondoka tu. Wewe kwenye gari unaondoka tu. Wewe shambani unalima unaondoka tu. Wewe kanisani kwenye kiti unanisikiliza, ukifika wakati umekaa kwenye kiti unaondoka, umekaa hivi. Hivyo niangalia mimi nahubiri, unaondoka sababu muda wako umefika. Tukuzwe mfalme. Kwa hiyo hayo yatoe kwenye akili, toa. Na ndio maana Ratiba hatujaisitisha. Na Mungu amesema hakuna kusitisha. Na hilo ndio jaribu watu hapo. Sasa hiyo ndio jaribu sasa kwa watu wote mnaombea mambo mazito sana ili niwafanikishe. Kwa hiyo hiki kitu kimekuwa jaribu mbele ya kanisa zima. Atukuzwe mfalme. Kwa hiyo kumbe unaweza ukapiganiwa bure, jina lako tukaliombea bure, tukajitabisha bure, halafu usipokee. Mbona kitu kama hicho? Ukaachwa kabisa. Kwa sababu umeujaji uumbaji wa Mungu. Kipindi Mungu anamteremsha mwanadamu hakuna kikao au vikao vilivyowekwa. Kipindi unateremka wewe duniani hakuna vikao vyovyote wala majadiliano yaliyowekwa duniani kisha ukashuka wewe. Hakuna kikao na majadiliano yaliyokuwepo hapa duniani. Ulishuka tu tumboni mwa mama ukazaliwa. Hakuna vikao na mtu aliyekujaji kwa nini umeshuka, kwa nini upo duniani. Hayupo. Sasa mtu wa Mungu akimchukua, mkianza vikao mavikundi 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 mavikundi, mnaanza kumjaji Mungu, inakuwaje? Unauingilia uumbaji wa Mungu ambao wewe haukuhusu. Atukuzwe mfalme. Haukuhusu. Mungu atamwambia kita kunichukua, hakuna mtu akuzuia. Naenda tena mchana peupe. Mnataka mfalme zimeweza kutaka leo, namwambia umechelewa. Na mimi dunia nimechoka hata kuomba. Kila saa napiga, naomba sana, naomba saa mengi, mwili unauma. Umechelewa baba, nibebe. Twende nikapumzike. Unafikiri mchezo hapa duniani hapa? Dunia. Kwa hiyo tusikenda kwanza kujaji, imekuwaje? Mbona hivi? Mbona nilikuwa mzima? Kwa hivi. Mungu akimpa mwanadamu hakuna mtu anapungua. Hayupo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umeingia kwenye majela mazito. Ma ex mekundu mekundu, tumeona mengi tu ma ex humo kwenye maombi. Tunaletewa mtu alama nyekundu ka. Tunaletewa mtu ka alama nyekundu ka. Tunasogezewa ka alama nyekundu ka. X. Umeona? Kwa sababu gani? Mameshaki. Wananijadili mimi Mungu na kunijaji. Wataniweza mimi Mungu? Wataishia kubaya. So unaona watumishi wa Mungu, mtajiingiza kwenye pingu ambazo haziwahusu. Yaache kabisa hayo. Tena Mungu ametamka mambo sababu watu tuweze kuongea. Mungu anayeongea kuhusu maisha, tutaongea Jumapili, leo ni kitu kingine. Atukuzwe mfalme. Acha kabisa. Hata mtu ikuimbe mipango ya Mungu, wewe mwambie, kwani wewe ulikuja kuwekwa duniani milele hapa? Hiyo ni mipango ya Mungu. Siku ukisikia nimechukuliwa usishangae. Sababu ni mipango ya Mungu, haina makosa hapa chini ya jua. Atukuzwe mfalme. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Tuliza ufahamu wako meza. Tuliza. Tulia, tulia. Upewe kitu ambacho kimepiganiwa. Sisi ndio tumekumbana, sisi tujaumia, tumeomba, tumekuombea. Sisi ndio tumeshindana kuomba kupeleka shida zako. Kibwa tumepeka mpaka saa 4 asubuhi hapa. Tunaomba mpaka tumechoka. Tunakuombea. Tungeshinda kwa kitu ambacho tumeomba. Kwa sababu hatuwezi kuingilia habari za Mungu. Sisi ratiba zetu ambazo Mungu ametupa, ametuambia zeni ratiba. Msiingilie, endelezeni ratiba. Hiki ni changu mimi. Tumeendeleza. Atukuzwe mfalme. Kwa hiyo nakuomba kabisa, tulia ili Mungu akutendee. Mnataka mchumba, mambo mengi tumeona kuhusu watu wanavyokuwa mnaachwa na wanaume. Yo ametuonyesha Mungu. Unapata mchumba wewe anakutelekeza, unapata na kuacha, unapata na kuona ufa. Wanawake wasingi wasioolewa mpaka wamekuwa. Mungu ametuambia mambo mengi. Kwa bila kupata msimamizi wa kuweza kukuombea shida zako, Mungu hawezi akachokonoa makubwa na kufunga wewe. Hawezi akachokonoa makubwa bila kubebwa. Ujue tu hivi Baba, katika jina la Mungu azubariki. Hey, ngoma nzito mpaka ajitoe mwanadamu akubebe, abebe shida zako katika roho. Tena ufahamu wake wote uelekee pale na akubebe kabisa katika roho, na awe na uchungu na wewe.
Akiwa na uchungu na wewe ndipo Mungu atafunua. Lakini akiwa hana uchungu na wewe hakuna. Hakuna. Tumeonyeshwa mambo mengi sana. Kwani watu wanafiwa na wanaume? Kwani watu wanaachwa na wanaume? Kwani watu wanatelekezwa katika ndoa? Kwani watu wanakuwa na wachumba lakini wachumba wanawaacha? Atukuzwe mfalme. Wafanyabiashara, Mungu anazidi kutuonyesha kwamba wafanyabiashara, anazidi kutufunulia wafanyabiashara ambao biashara zao zinakufa. Mungu anazidi kutuonyesha siri ya urembo, habari ya wafanyabiashara, kiasi kwamba Mungu tusingemtafuta katika roho, hakuna mtu angevuka. Mpaka ungeenda kuzimu tu kujiunga, ungeenda chini tu kujiungamanisha kuzimu ndio ufanikiwe. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Ainuliwe tena mfalme Zumaridi. Singefanikiwa. Singefanikiwa watumishi. Kwa tunapokuwa tunajitoa katika roho kabisa mbele za Mungu, tunajitoa kwa uchungu, kwa roho moja nyeupe katika roho, kuzidi kuwaombea, ndipo Mungu anafunua. Na Mungu anapofunua tunayajua, tunapoyajua sema kumbe hakuna mtu angebarikiwa au kufanikiwa. Watu wote mngelia maisha magumu tu, maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu, mbona sifanikiwi, biashara imekufa, mtaji umekufa, nini ndivyo. Na 100% ni watu hivyo. Biashara imekufa, mtaji umekufa, nini imekufa, 100%. Kumbe kuna siri tena zinazidi kuja kadri tunavyozidi, sio moja. Kadri tunavyozidi kumtafuta Mungu na kuombea katika roho, Mungu anafunulia. Atukuzwe mfalme. Mungu anazidi kutufunulia kadri tunavyozidi kutafuta uso wa Mungu. Kadri tunavyozidi kutafuta uso wa Mungu, Mungu anazidi kutuonyesha makubwa na magumu tusiyoyajua. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Kadri tunavyozidi kuomba, kadri tunavyozidi kulia, kumlilia Mungu, ndivyo jinsi Mungu anavyozidi kutuambia angalia. Lakini kama tulivyotulia tu hivi, tunarelax tuombe maombi ya nusu saa au ya lisaa moja, tusingechimbuliwa mambo yaliyofunga dunia na wewe ukiwemo, tusingechimbuliwa na Mungu. Kadri tunavyozidi kujitoa, leo tunaomba saa 6, tumeomba saa 6, tumeamka saa 9, tukajengana mpaka saa 10 kasoro, tukaanza kuomba saa 10 kasoro hiyo mpaka saa 4. Maana masaa 6, masaa na kitu, masaa 6 na kitu ya kuvunja, bora ya masaa 6 ya kupandisha hoja. Masaa 6 piga hivi, piga hivi, mengi mno hayo. Sasa unaombewa wewe, majina hapo yamewekwa pale katikati, unaombewa wewe, unakoroma, unasinzia. Sisi tunaomba, tunazidi kukirimiwa neema ya kukuombea wewe. Tukuzwe mfalme. Kwa wewe ambao tumejitoa sisi kuombea, alafu sasa ufahamu wako tena kwa watu wengine, ina maana sasa hautapokea kitu kuja nacho, hautakipokea, utabaki kama jinsi ulivyo. Tumeona humo, tumeona watu wengine wamepokea, wengine hewa, wengine wamepokea, wengine hewa. Kisa mama Mesha anakuhusu, sikaenda kwa baba yake, huyo hakuhusu. Huyo anakuhusu ni Mungu aliyemtengeneza, Mungu aliyemweka duniani, Mungu aliyemuumba ndio aliyemuhusu. Wewe mwanadamu hujamtengeneza mama Meshaki, hujamuumba, hujamweka chini ya jua. Aliwekwa na Mungu na Mungu mwenyewe amekuja kumchukua. Sasa ni nani mambo ya majadiliano ya nini? Futa mpaka mambo yako usipokee. Futa. Futa. Habari ya mwanadamu ni ya Mungu na mwanadamu. Tukuze mfalme. Habari ya mwanadamu ni ya Mungu pamoja na mwanadamu aliyeweka duniani. Wewe ukiingilia kati utabeba isiyokuhusu. Mimi nawaambia utajikuta mnakutana kule.
Mbinguni, si haya. Kama ni moto tunakutana. Na yeye mwenzangu nilikuwa kunung'unikia Mungu akanifunga. Kwenda kunung'unikia. Ndio maana mkutano huko. Cheza. Wewe unacheza. Jililia mwenyewe, usianze kubeba mizigo mingine ambayo haikuhusu. Tuliza roho yako. Mwambie Mungu, naomba Baba unifikishe katika ufalme wako. Nisimamie. Nikiwa nimekosa piga hata fimbo za mwili, nifike niingie. Nikiwa nimeenda kinyume nirudishe kota konzi. Nirudishe. Haleluya Mungu chini ya jua. Si ndivyo mtumishi wa Mungu? Ni bora kukolewa au ni bora kwenda motoni? Si bora ukolewe. Si bora upigwe na fimbo za mwili kama ni 100. Hata kama zikikushukia 100 zitapoa. Hata kama matanga kipasuka zitapoa. Lakini umerekebishwa njia. Hey. Fimbo na moto wa milele kiko wapi kikubwa? Fimbo na moto wa milele kiko wapi kikubwa? Fimbo ndio kubwa kuliko moto. Fimbo na moto wa milele kiko wapi kikubwa? Sasa si bora upigwe fimbo. Bora upigwe fimbo, nimekosea baba. Lala. Kwa roho safi. Weka mikono. Tabia zitaisha. Hey, bora urekebishwe ukiwa duniani. Kwambia. Bora urekebishwe ukiwa duniani kuliko kwenda kutokota kwenye volkano. Volkano ya moto mauti yanatokota kwenye kinywa, kona zote yanakusemea. Na hakuna sehemu ambayo kama utapumzishwa. Hupumzishwi. Ni milele na milele. Unatokota toko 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 mpaka milele, macha mpaka. Sasa ni bora urekebishwe duniani, hata fimbo upigwe azibiwe, kisha asante Baba. Nakushukuru Mungu, asante. Unapiga fimbo unapasuka matako. Ukimaliza pale nakushukuru mfalme. Unatoa shukrani. Sio mnipigia nini pingu. Tukuze mfalme Swahili. Kikubwa ni kujiangalia wewe. Mwambie jirani yako, jiangalie wewe. Mwambie jitazame wewe. Mwambie usimjaji Mungu. Mwambie usimjaji Mungu. Mwambie utaingia kwenye hukumu. Utaingia kwenye pingu. Mwambie nyamaza kimya. Mwambie nyamaza kimya. Mwambie subiri safari yako wewe. Basi. Ndivyo ilivyo. Amina mtumishi wa Mungu. Amina mtumishi wa Mungu. Ndivyo ilivyo. Kama unaona mimi naongea pumba, wewe endelea. Kama mimi naongea pumba hapa baba na inauma, endelea. Kama inauma msindikize. Na wewe chomoka uende. Sina kuuma. Mbona upo duniani? Mfuate. Msindikize, acha mwili hapa. Na mwili upeleke pale seketule. Kagandishwe kama barafu. Si unaumia? Chomoka. Jipiganie wewe kama wewe. Amina. Jisimamie wewe kama wewe. Roho ya mwanadamu inamhusu Mungu. Nikupe siri sasa. Roho ya mwanadamu inamhusu nani? Roho ya mwanadamu inamhusu Mungu, haikuhusu wewe. Inamhusu Mungu. Kama ingependa kuhusu ungeirudisha. Hata mimi kama ingependa nihusu, kama nimeiumba mimi Diana au Zumaridi, ningeirudisha. Lakini kwa sababu yupo juu yangu ambaye ni Mungu Baba, nisiwezi kurudisha. Mbona roho ya mwanadamu inamhusu nani? Inamhusu Mungu. Kwa hiyo ukianza kujaji tayari umemwingilia Mungu. Sasa niambie hukumu yake ni ndogo. Ukianza kujaji ina maana kumwingilia Mungu. Maana ile ni sio mwili. Mwili uko kule. Roho imeenda. Kwa hiyo ukianza tayari umeingilia uumbaji wa Mungu. Na ukiingilia utalaukiwa milele. Nawaambia Ingilie roho, kaishusha mwenyewe, kaitengeneza mbinguni mwenyewe, kaishusha duniani mwenyewe, kaichukua mwenyewe. No discussion. No kujadiliana makundi makundi, mtahukumiwa. Shauri yenu. Mimi nawapa siri, mtaingia katika pingu za milele. Nyamaza tena, wewe ambao uko umeshaanza kuongea ongea, sijui, acha kabisa. Mungu akiamua kuvuna mtu wa kwake anavuna, akiamua kunivuna mimi ananivuna. Sina mjadala, no mjadala, naondoka kabisa, naangalia mwili wangu hapo, nachomoka. Mungu akiamua kumvuna huyu anaondoka, akiamua kumvuna anaondoka, akiamua kubana duniani hapa hatukuja kuwekwa duniani milele. Na ndio mahubiri yangu ni hayo. Amina. Mahubiri yangu mengi mimi kwamba hatukuja kuwekwa duniani milele, tunaondoka, tumekuja kutembea nyumbani mbinguni. Simama, tengeneza njia yako vizuri ukiwa duniani, ukichukuliwa uchukuliwa katika sehemu salama. Basi sawa, watumishi wa Mungu, hicho ndio kikubwa cha kufikiria kwamba nimshike mfalme Zumaridi, nisimame kabisa, nimwabudu katika roho, nimtumikie katika roho, nijitoe katika roho, nisiwe na manung'uniko tena ndani ya roho yangu, nisiwe na manung'uniko tena. Au maneno mengi mdomoni, Mungu toa. Siku ukinihitaji Mungu wangu wa Zumaridi, moja kwa moja Baba, bila kukata kona, Baba nikasherekee. Basi mengine acha, hayakuhusu, acha, acha kabisa. Mtumishi wa Mungu, jilie mwenyewe. Unatembea ndani ya ice, mwambie Mungu niangalie. Unafagia, Baba niangalie. Unapika, Mungu niangalie. Unafua, Baba nitazame. Unaoga, Baba wewe. Nini hivyo? Mengine acha. Mimi nakupa siri ya urembo. Ukitaka uingie jela pingu ya milele, endelea kuongea, endelea tu, sema kabisa mpaka mdomo uwe mweupe humu, sema mpaka mate yagande kwenye mdomo, utakuja kupata jibu. Utalipata ukiwa sio huku, huku utaishi kwa amani. Ukiacha tu utaenda kulipata jibu kule. Acha watumishi wa Mungu, acha kabisa. Amina, watumishi wa Mungu, tulilie maombi yetu ambayo Mungu ametupa. Tumetoa majina yetu, tulilie Mungu atazame majina yetu, atazame biashara zetu, sababu bado tuko duniani. Atazame biashara zetu, atazame ndoa zetu, atazame wachumba wetu, atazame karama zetu, atazame unabii wetu, atazame maisha yetu, atazame hivyo. Ni basi hayo tu yakae katika ufahamu yako, na yaimbe katika akili yako, na yalie katika akili, maana tayari umepata mtetezi. Basi umepata nani? Umepata mtetezi wa kukuombea, wa kupeleka hoja zako mbele za Mungu, wa kupeleka matatizo yako mbele za Mungu, wa kukubeba na kukulilia masaa yote. Umepata kwa udini hayo tu. Mungu amenipatia mtetezi, nitetee, nitetee Mungu wa Zumaridi, nisaidie Baba, Bwana wa Bwana, Mungu wa miungu yote, simama upande wangu, shika mkono katika maisha yangu. Mungu atakushika. Lakini ukianza nani ameniambia niingie katika hii imani, Mungu alikwambia uingie. Mungu ni bora tu ningekaa tuko duniani, nikaenda kuzimu, nikaenda mbinguni. Neema yako ni kukaa ukiwa mzima. Unaweza ukaenda kuzimu na usichukuliwe. Sio wote wanaobebwa. Ukienda kuzimu utakuta shehena imejaa. Wapo bado watu kule. Sio wote wanaobebwa wanapelekwa. Wanabebwa kwa neema. Kwa kama ni kwa neema, kumbe kuna wengine wanaachwa. Kila ukienda kuzimu, Taarifa zikija, watu ni wengi sasa. Kila mtu akienda kuzuna kitu, watu ni wengi sasa. Bwana Yesu mae. Wanabeba. Sitakuwaje sasa? Tumeima vifungo, ndio umeokoka. Mungu amekuleta. Yeye mwenyewe twende. Ningejua sasa hata nikitoka sasa nitakuwa nimeshapiga pingu sasa. Ndivyo ilivyo. Maswali mjibu nalo mwenyewe. Ndivyo ilivyo. Pigia mstari. Piga mstari. Ha? Hivyo ilivyo. Chukua hatua. Mimi naacha. Wewe acha tu. Ni Mungu nisamehe. Nitaleta wengine, lakini utoke na pingu yako ya uhakika. Inakusubiri tu. Kikatiki duniani unakutana nao Ibrahimu. Mwana mfalme. Karibu. Komaa tu. Amina, haleluya wana mfalme. Amina, haleluya wana mfalme Zumaridi. Amina, haleluya wana mfalme. Ndivyo ilivyo watumishi wa Mungu. Simameni tu. Songeni tu mbele. Fuateni tu sheria. Mbona sheria za Mungu ni rahisi? Sheria za shetani ndio ngumu. Sheria za Mungu rahisi. Shetani anakuambia toa kafara, utaweza? Mungu anakuambia toa kafara. Mbona sheria za Mungu rahisi sana? Ni kusimama tu, kuacha tabia mbaya, acha uongo, acha ulevi, acha uzinzi, acha hiki, mbona ni rahisi? Fuata hiki, sikiza mafundisho, shuka chini ya mkono wa Mungu, basi mbona rahisi? Acha maneno mengi mdomoni, acha kudharau wenzako, acha ziaka ziaka, acha, mbona ni rahisi? Tu vitu vidogo vidogo tu rahisi mno. Shetani anakuambia naomba kafara ya mtoto wako wa kwanza unayempenda, naomba kafara ya mke wako kipenzi mpendwa, usinipe mtu uliyezaa naye, nipe mke wako wa ndoa. Kama ni mama, usinipe mama wa kambo, nipe mama aliyekuzaa. Hizo ndio sheria ngumu. Unaambia mtoe mwanao unayempenda, kipenzi aliyo ndani ya roho yako amejaa, ameufunika moyo. Shetani akamwambia nipe pale. Na mwingine yuko Ishokela. Waishoke mimi. Damu yangu imempenda huyu. Sasa huyu, huyu. Waishokela mimi simjui. Na nitamjua huyu. Unaanza kutaka sema umezaa nje na mwanamke. Mtoto atakutumiza mpi? Mtoto atamsomeshi. Mtoto kwenye ufahamu wako hayupo. Ndio unasota kule. Anakwambia shetani huyu. Mke wako, nina mke mwingine kwenye nilizaa naye. Labda nito, huyu ulifunga naye ndio unaishi naye nyumbani. Huyo ndio namtaka. Sasa hizo ndio sheria ngumu. Lakini haya mengine hakuna. Kwa Mungu, sheria za Mungu ni kuacha dhambi tu na kusikiliza mafundisho ya Mungu na kuwa mvumilivu. Kuacha dhambi, kusikiliza mafundisho ya Mungu na kuwa mvumilivu. Umeona kitu kama hicho? Ni kitu kirahisi. Acha uzinzi, acha uongo, kuchonganisha watu, uwe mvumilivu, uwe na roho ya kusikia sheria na kuzifuata. Mungu anakuambia cheki, acha, acheki, acha, acheki, acha, acheki. Ni kitu virahisi rahisi vidogo vidogo, lakini hivyo ndio vinawahukumu. Maana nashindwa kuviacha. Atukuzwe mfalme. Ainuliwe Mungu chini ya juu. Hebu nakuomba mwana mfalme. Nakuomba kabisa mtumishi wa Mungu ndani ya mfalme Zumaridi. Pigania roho yako. Sawa? Pigania nini? Pigania roho yako. Usiombe Mungu akufunulie. Utajuta. Usiombe Mungu akuonyeshe moto. Utalia kilio ambacho hakikauki. Pigania roho yako. Na kwanza umepata mtu anayekupigania. Unaipigania wewe na pia umepata mtu wa kukubeba. Bwana, kitu kama hicho. Umepata mtu wa kukusaidia shida zako, matatizo yako, magonjwa. Umeandika mpaka ndugu Wapi tuwajui, umeandika majina humo, umeandika jina lako, umeandika upande, umeandika sehemu nyingi nyingi. Kwenye ndoa umeandika, kwenye usimbe umeandika, kwenye kazi umeandika, kwenye biashara umeandika, kwenye yani kona zote humo, kwenye makundi makundi. Roho ya usimbe, jina langu naitwa fulani fulani, mnasema tena sehemu nyingine. Wanaolala kuachika, neno fulani fulani. Kuachwa na wachumba, neno fulani fulani. Biashara ziendi, neno fulani fulani. Umekosa kazi, neno fulani fulani. Acha kona zote humo. Sema amina, haleluya. Sema amina, kanisa zima. Sasa ona, kila kona humo, upo huku upo. Sasa niambie, tulia kwa Mungu, Mungu akutulie mizigo. Ninakwambia tulia kwa Mungu. Biashara ziendi humo, unatafuta kazi yote yako umo, mume wako amekukimbia umo, unatafuta mchumba mwingine umo, ulioachwa na wanaume umo, na kwenye mchumba tafuta mchumba mwingine umo tena, na kona zote. Tulia kwa Mungu, Mungu akutulie mizigo. Umepata watetezi, umepata watu wa kuweza kukuombea na kutulia mizigo yako, matatizo yako, shida zako, laana zote, mikosi yote, balaa zote, ukungu wote katika maisha yako Mungu anautoa kupitia wale ambao wanakubeba katikati ya maombi. Amina ya watumishi wa Mungu. Amina ya wana mfalme Zumaridi. Amina ya wana mfalme Zumaridi. Kupitia wale ambao wanakubeba, shida zako wamezibeba kama za kwao. Wale ya kwao hawayaombei, wanakuombea wewe. Wamebeba matatizo yako kama ya kwao, wala hawakujui, nyumbani kwako hawapajui, wapi hawapajui, lakini wanakubeba, wanabeba shida zako, wanazibeba mpaka wanamwaga jasho, wanapiga mpaka makofi na nyamaza kimya kwa ajili yako wewe mwanadamu uliokaa hapa. Tukuze mfalme. Kwa hiyo wewe unapaswa uwe na amani, maana umepata kundi patakatifu pa patakatifu, kundi la maombi linabeba kanisa zima kwa habari ya kuliombea, kwa habari ya kulitenga na mabaya. Amina, haleluya. Hapa tumepewa mpaka majina ya watu, tutatafuta baadaye tuwape jumbe zao. Hatuwezi kuziweka hapa hadharani. Tumepewa, tumevutiwa ka hivi hivi hivi. Kwa hiyo tutaandika, baadaye tutawaita. Tutawaambia jamani, ujumbe wako hapa, ujumbe wako hapa, ujumbe wako kwenye maombi. Sasa kuona umepata mtu kuweza kubeba kiasi hicho, anakulilia kiasi hicho, lazima umshukuru Mungu. Watu unabebwa kwenda kwa mganga tu. Twende kwa mganga, twende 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 wao. Na hapa hivi mpata mwingine wapi? Ishoka twende. Twende hao hao. Unapata hapo mwingine unapata Kigoma. Tutafute leo twende haya hao. Unapata muda wa kusafisha kwa waganga tu, uko habari za waganga. Lakini leo wewe umepata mtumishi ambaye anakupandisha mbele za Mungu. Si ni neema hiyo? Ni neema hiyo. Sio kupata mtu ambaye anakuwa anakutafutia waganga. Shosti nikwambie, nakwambia kiboko na ziwa moja. Alitoka tumboni na ziwa moja. Alizaliwa na mkono mmoja. Mkono ukikushughulikia ule mkono hivi, nakwambia mambo safi. Mwanaume nakwambia paka tuma na kubebe. Saa ngapi sasa? Saa 10 takuwa tayari kupitia. Ana siku tatu hapa mjini. Ana appointment nyingi. Dar es Salaam, atoka Dar es Salaam anaenda Uturuki. Ana appointment nyingi bibi. Tufanye haraka tupate muda kumuona. Sawa bibi? Nakwambia saa 9 kamili umeshampitia. Hata saa 10 hajafika. Saa 9 umeshaenda pale. Shosti twende tutachelewa twende. Twende. Hao Unakuta na ziwa moja na kusaidia ziwa lake moja. Unakomea kupamba makasi yake. Baada ya kuya kupaka mafuta nini 50,000 weka. Hamna kitu. Umepata hata kubeba shida yako upate kazi. Umeona? Upate kazi, unaombewa wewe upate uajiriwe. Unaombewa kulingana na elimu yako. Wewe ukaletea ndio tena kazi ya chuo kikuu wakati wewe umeula saba. Kisa ni Mungu. Utapata kibarua hicho hicho sababu maisha la saba utapata Mungu atakupa kibarua kulingana na elimu yako. Sio kwamba kwa sababu ni Mungu sasa uandike kazi ofisini. Kazi ofisini. Tena kuongea ina ofisini kama maisha la saba. Utaongea nini eti? Utaongea ni ofisini, kazi ofisini. Elimu yako ni msingi ya kusema kazi ofisini. Utapokea kibarua kulingana na elimu yako. Kama umemaliza chuo kikuu, utapata ofisini kama jinsi elimu yako ilivyo. Amina, haleluya, watumishi wa Mungu. Amina, haleluya, watumishi wa mfalme. Yaki Mungu, nimeombewa napata makazi ya ovyo ovyo. Elimu yako ndivyo ilivyo. Jamaa, tusimtusi Mungu, amen. Tusimtusi Mungu, amen. Oh, wewe ukaombe kazi, ukaenda maofisi makubwa hata cheti huna. Ukiambiwa hata yes ndio unaanza yes ndio. Unaanza kubofya. Sasa ukakamata kompyuta ibofya. Amina, tumishi wa Mungu. Na kabisa kompyuta sasa. Kisa Mungu akupa kazi, basi akupe na akili. Sasa hili mashine nimesahau kidogo, hujasahau, umesikia la saba. Sema amina, watumishi wa Mungu.
Amen.
Mungu atakupatia kulingana na kazi na nini? Kulingana na elimu yako jinsi ilivyo. Una elimu kama ya Mfalme Zumaridi hapa, utapata kibarua cha kutoka jasho. Mungu atakupa hicho hicho ili upatie mtaji, ili utoke uanze biashara yako, ili Mungu zitakubariki vizuri kupitia kazi ya mikono yako. Sawa tu baba. Ndivyo ilivyo. Mungu anakupatia kwanza kibarua cha kuanzia nini? Kazi. Unapata kibarua cha 5,000 kwa siku, unatunza, unakula mara moja kwa siku. Ukifikisha miezi kadhaa una 500,000, unaanza biashara yako. Mungu sasa anainyosha mkono wake wa baraka kwenye biashara yako, kisha anakutoa, lakini umeanzia kwenye kazi kabaya kabaya kulingana na elimu yako. Amina, haleluya.
Amen.
Amina, haleluya.
Amen.
Amina, haleluya.
Amen.
Ndivyo ilivyo. Halafu shetani tena ameandaa chumba feki kwenye maombi. Mungu ametuonyesha kaandaa chumba feki kwamba sasa wewe sio umeleta jina, anakuaishia na kupa haraka haraka, kumbe anakupa yeye. Mungu anamwandaa wake. Ukija hapa kwangu Mfalme Zumaridi, baba, asante kwa maombi. Niliandika jina Jumapili, nimesha asante. Mkulima wewe. Asante. Sema amina watumishi wa Mungu.
Amen.
Sema amina, haleluya.
Amen.
Kwani umeandika si mchumba? Unaniletea mimi hapa msukuma toroli amevaa suti anakudanganya yeye afanye kazi benki. Kisa umechoma ukamsimbe. Umekaa muda mrefu na mme. Sasa unaona tu wewe unakutana hapa mtaani huko, nataka kukuoa, twende kwa mfalme. Unakuwa unaongea rohoni, muujiza, maombi. Maombi, muujiza, maombi. Unakuja mpaka kanisani na mchumba feki. Shetani anasogeza. Kwa hiyo tunapokuja kwa haya yote tumepewa na Mungu wakati tunawaombea sekta zote. Tukuze mfalme. Kwa hiyo ukija kwangu mimi nitamwangalia, nitamuona sio. Kwa hiyo nitakwambia kwamba Sema amina. Utakutana naye nakwambia. Kabeba gunia la mahindi. Jasho linatoka, amevaa kizibao cheusi tu. Ni cheupe kimebadilika rangi. Oya we matabona. Yes, angalia uko hivi, sio iko hivi. Kwa hiyo hawezi kukuona. Mshane. Itabidi ugeuze ufuatilie. Itabidi ufuatilie hapana, unageuza, unamfuatilia. Una miguu hii. Kuja nifuatilie hapana kutoa mzigo. Igeuka. Teke. Unakuja, utaivua pete. Naitoa. Nakwambia, tulia. Mungu akutafutie mtanashati mzuri ambaye hakusumbui, mwenye kazi yake nzuri. Sawa. Shetani mjanja anakusimamishia kitu hapo. Unakuja kwa mfalme, baba. Maombi gani? Unasonja moto. Maombi baba yamejibiwa. Yakoje? Tulia mama, sawa. Tulia tukutafutie mchumba special ambaye kusumbui. Tulia. Tukutolee kwenye karatasi magari inayotoka mbali kule. Inakuja ima kwenye karatasi imefunikwa hivi. Special ichela mwenyewe. Tulia. Utakutana vibaka wakikuvalia suti unajua na hela. Siku hizi suti kuna hata wanaoloa nguvu vile wanavaa suti. Wachize na oloa hivi. Unakuta suti anaivaa ameiloa. Anaivaa. Simu kubwa kaiba. Unakutana na phone kubwa. Okay. Oh ya. Ya wapi kunaishia ya tu. Kumbe hizo ya za huyu namtaka. Tukuze mfalme. Kwa hiyo makini. Unajua tunapokuwa tunaombea kanisa, shetani yeye anapanga mipango yake. Umeona? Tunawakabidhi, tunawapeleka mbele za Mungu, tunaombea watu wote wanaotaka kazi, wanaotaka wanaume waolewe, wanaotaka watoto. Shetani yeye anapanga yake ili akuwaishie. Kwa sasa usipokuwa makini unaweza ukawaishiwa. Na ukija kwa mfalme ukamwambia acha, unang'ang'ania sasa ushachoka. Kukaa bila mume. Acha. Tulia kabisa mtoto wa mfalme. Atukuze mfalme. Tulia kabisa mwana wa mfalme Zumaridi. Mungu mwenyewe aseme. Kwenye kazi Mungu mwenyewe aseme. Shetani anaweza kuletea kazi ambayo inakunyima muda kuja kanisani. Mwana tena kitu kama hicho. Mungu hawezi kukupa kazi ambayo itakunyima kuja kanisani. Atakupa kazi ambayo itakuruhusu ingawa Jumapili na Ijumaa uwapo wapi? Kanisani. Kwa hiyo shetani anakutanguliza kusudi kupati. Unakosa hata muda wa Jumapili kuja kuabudu Mungu. Unatangulizwa na shetani ili akudabe. Unabana kazini hata muda wa kuabudu hamna. Unaweza Mungu amejibu. Mungu anaweza kujibu mtu amkose roho yake. Ajibu wewe ukafanya kazi roho yake haikosi. Maana usipokuja kanisani maana miela yote umekalia kazi. Siku ukiondoka tu ndio maana hautaenda katika ufalme wa Mungu. Atukuzwe mfalme. Kwa Mungu atakutafutia kazi ambayo ukiomba ruksa ya kuja kuabudu unapewa. Siku muhimu nzito unaikuta umeruhusiwa. Hiyo ni kazi ambayo Mungu amekupa. Mungu anakupatia mchumba ambaye hawezi kukusumbua kwa upande Sana. Huyo ni shetani. Mungu anakupa biashara. Biashara akiibariki Mungu, wewe ambaye unafanya biashara, wote tumeambiwa na Mungu kule kwenye maombi. Wewe ambaye katika upande wa biashara, Mungu ametuambia, waambieni wote, mimi Mungu ameshakula kiapo, takapoenda kuanza kuwabariki, je, hawataenda jehanamu? Yote tunapata kwenye maombi. Hawataenda jehanamu. Maana yake nini? Maana yake Mungu akinyosha mkono wa baraka, unaweza wewe ukamsahau Mungu. Pesa mbaya. Pesa ilimuua Yesu. Mtu kishakuwa na milioni 5 tu, umeshaparaganya akili yani tena vitano nyingi, milioni tu. Ufahamu wote umeshakuwa. Na sasa hivi unaweza kupanga sasa hivi hivi na hivi, hivi unamwacha Mungu. Kwa yote haya Mungu anasema anaenda kubariki, lakini anahitaji usimwache yeye, mtangulize yeye. Hiyo ni kwenye biashara zako. Ukifika maombi wa kanisani, funga, njoo kanisani. Hata wateja wangapi wafungie, funga duka, usizidiwe na Waislamu ambao ukifika muda wa kuswali kwenda msikitini, wanafunga duka, wanaenda kusali. Tukuze mfalme. Mungu ametuambia mambo mengi sana kwa habari ya watu ambao tunawaombea kwamba wasije wakaniacha mimi Mungu kwa baraka zangu mwenyewe, wasije wakajikuta walisahau mimi Mungu na baraka nimewapatia mimi. Baraka ambazo zitakazowapa zisije zikapeleka jehanamu. Kwa lazima umwambie na muweke sawa. Fahamu zao zote zatakiwa ziwe kwangu mimi Mungu, na ajue kabisa kwamba hizi baraka nimezitoa katika mikono ya Mungu. Amina.
Amen.
Yaani ukijua hilo, ndio maana hata Mungu utamheshimu na kumtii. Ujue kabisa kama hii baraka nimeitoa katika mikono ya Mungu Baba, ndani ya Mungu Mwana. Kazi yangu ya mikono, sasa hivi wateja ni wengi, lazima nimheshimu, nipe heshima yake, nikamwabudu na nimtolee sadaka ya fungu la 10, sadaka ya shukrani lazima itoe, maana tunakulilia, tunamwaga jasho. Lazima mtolee Mungu sadaka ili kuone kadri jinsi anavyokufanikisha na anavyokubariki. Atukuzwe mfalme. Unamtolea Mungu sadaka, unatoa fungu lako la 10 kulingana na kipato unachokipata, unatoa shukrani. Mungu nakushukuru, umenitendea makubwa kupitia maombi ya mtumishi wako. Unatoa bahasha ya shukrani mbele za Mungu. Atukuzwe mfalme. Na nataka niongee mengi maana hamna watu wengi. Tamaliza tu haraka. Atukuzwe mfalme. Watu wameelewa sifongo. Umeelewa mambo ya maisha. Atukuzwe mfalme. Kwa hiyo unajitoa katika roho na kweli kama jinsi unavyoombewa katika roho na kweli. Tumeombea wanafunzi, tumeona mambo makubwa kwa watoto wadogo wadogo. Mungu amefunua mambo makubwa yangewapata hawa watoto wadogo ambao hawa walioandika majina, wanafunzi wa shule. Mungu ametuonyesha vitu vingi, tumepangua. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya jua, watumishi wa Mungu. Ainuliwe mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Kwa lazima usimame mbele za Mungu na ujue, ukumbuke kwamba niliombewa. Hata baraka zako zisije kutokezea mwaka kesho au mwaka kilini, ukawa ukijua kama kuna watu walioniombea. Wewe unasinzia kwa kutoa nje. Kama ni kwa tumeomba wote. Kama nimeomba sana. Wewe hata macho mekundu sasa. Atukuze mfalme. Atukuze mfalme. Tena ukae hapa, nikuone, toka hapa. Nikuone vizuri. Kama umejificha kwenye kanguzo unasinzia tu. Kwa ukawa ukijua kabisa kwamba hii baraka ninaitoa mbele za Mungu. Mungu amenibariki kupitia maombi ya mtumishi. Ukimuona kumbukumbu kwamba jina langu nililiandika la kufanikiwa. Mafanikio yako yakitokezea mwaka kesho yakapunga kabisa, kama ukijua ni jina ulioliandika. Sema amina, haleluya. Uzima Sema amina aliye wana ufalme. Sema amina aliye wana ufalme Swahili. Kila jina ulioliandika, maombi nikwambie huwa hayaozi. Hayaozi. Maombi Mungu lake hata miaka miwili mingapi? Hayaozi. Unakuja kujijua umesahau. Mungu wangu, ndivyo ilivyo. Maombi hayaozi. Mungu anaweka stock. Yakija kufumka, unapaswa uweke kumbukumbu, tena uweke mpaka tarehe, uandike jina langu nilipeleka kama ya mafanikio, jina langu nilipeleka kama nipate kazi, jina langu nilipeleka nipate mchumba mwema, jina langu nilipeleka ndoa yangu iwe na amani, jina langu nilipeleka biashara yangu iende, jina langu nilipeleka watoto wangu wafanikiwe. Weka kumbukumbu ya kile ulichokiomba mbele za Mungu, kusudi ukija ukabarikiwa usije ukaingia roho ya kusahau. Ukiingia roho ya kusahau utafanya unavyotaka wewe na yote ingia hukumuni, maana sisi tumemwaga jasho kwa ajili yako. Kwa kila kuonekana baraka zile kwako, Mungu ukamwacha, lazima utalaaniwa. Yale maombi ambayo tunajitabisha sisi mpaka ya masaa yote tunakuombea, tunakuvunjia, tunakanyaga, tunaangamiza, paachia, sogeza hapo, kanyaga, sogeza, tokomeza kuzimu, vunja. Kwa maombi yote tunakuvutia malaana ya ukoo, malaana ya mila, desturi, malaana sio nini. Baba, kamata desturi zote, kamata ukabila, kamata mila, kamata hiki, tunapangua, tunapangua, tunapangua yale maombi yote ambayo tunakuombea. Ukija kufanikiwa ukamwacha Mungu, yale maombi uchovu wetu sasa kuombea wewe utageuka kuwa laana kwako. Yote ninaambiwa waambie, yote Mungu ameniambia leo tunaomba sauti, nenda kawaambie wasije wakageuka na kuniacha mimi Mungu. Tazama mnavyotabika, sura zinakuwa nyekundu. Tazama mnavyoomba mpaka makoo yanakauka. Tazama mnavyoomba mpaka midomo inapasuka. Baraka nitakapokuja kuziachilia, waambie waweke kumbukumbu, wasije wakazani kwamba ni ufahamu wao au ni akili yao au ni mawazo yao, bali yale maombi ambayo maombea. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya, wanafahamu. Wasije kafikiri akili zao, wasije kafikiri fahamu zao, wasije kafikiri kwamba wamepata pesa kutumia njia zao na biashara zao, bali mimi Mungu nimenyoosha mkono ya biashara zao ndogo ndogo mpaka nimezipanua mpaka zimekuwa kubwa bila kula hasara. Tukuze mfalme. Kwa mwambie waweke kumbukumbu, waandike kumbukumbu ya kujua kwamba hiki kitu nilipeleka jina langu, nitaka mchumba, ukapata mchumba kasahau, ukafikiri mapenzi nimekupenda tu, kumbe ni Mungu. Yale maombi ambayo tumekuombea upate mchumba, Mungu akakujibu ukajisahau, ukajisahau, utakula laana. Tunakupigia magoti mtumishi, tunakuvunjia, tunakuombea, tunaangamiza, tunalipua, tunavunja, tunakutana vigingi vikubwa sana, tunakutana mavigingi makubwa, maukuta mbele yenu. Wakati wa maombi kuta zimesimama namna hii, tunaporomosha maukuta, tunaangusha maukuta, wafanya biashara maukuta, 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 wote kwa chumba. Ni mambo makubwa na ya ajabu. Kwa lazima tunapokuombea uweke kumbukumbu kwamba jina langu nimeliweka katikati ya maombi. Mungu anapoenda kukubariki wewe, anapofungua milango ya baraka wewe upate kujua, iwe ni mwaka leo, iwe ni mwaka kesho, iwe ni mwaka juzi, kama ukijua kwamba jina langu nililiorodhesha katika maombi ya baraka, niliorodhesha katika maombi ya kupata mchumba, niliorodhesha ndoa yangu iwe na amani, niliorodhesha kwa habari ya ugonjwa, niliorodhesha sehemu zote jina langu niliweka masaa manne. Mungu akaleta moja, kapokea. Kaja la pili, kapokea. Kaja la tatu, kapokea. Kaja moja moja. Lazima uweke kumbukumbu ya kukumbuka kwamba niliweka jina langu sehemu fulani, ili Mungu anapoachilia jambo lake kwako usije ukajisahau. Ainuliwe mfalme. Wewe mzee Mashimu unasinzia. Mbona sikufanya ishuku kusinzia?
Wewe atukuzwe mfalme. Usije ukajisahau. Ukijisahau inakula kwako, itakula kwako. Haya machozi au maombi tunakuombea mpaka makao yanaondoka, yatageuka haya maombi kuwa laana kwako. Nielewe, mtu anayekubeba, anakubebea shida zako, anajitabisha mwili wake, kisha ukija kufanikiwa ukamwacha Mungu, yale maombi yanageuka kuwa laana. Maana watu wamejitabisha kwa ajili yako, watu wamekuombea mizigo yako, watu wamekubebea mizigo ambayo umelogwa tangu umezaliwa, umelogwa au umefungwa na mila, desturi za ukoo, roho za ukabila zimefunga. Hapa wanajitokezea watu wanakuombea, kutolee maroho, kukutolea maagano yanakufunga, kukutolea malaana ya desturi na mila za kweli. Ajitokeza mtu mwenye kutolea desturi, mila za kweli, ukabila kweli. Umeona? Kwa hiyo Mungu akizitoa ukaja ukasahau. Ukisahau tu Mungu anakurudisha mara mbili. Unatembea na laana ukisahau. Kwa hiyo nakukumbusha kwamba andika kabisa jina lako. Andika jina lako na siku na tarehe, kwamba nilitoa jina langu kwenye maombi ya faragha. Haya ni maombi ya faragha. Tumeweka faragha kusema na Mungu, na ndio maana Mungu anatufunulia makubwa ambayo hajawahi kutuonyesha hapa kanisani. Faragha, maombi ya faragha, hiyo ni faragha. Maombi hayo huwezi ukayaunganisha au ukayafananisha na maombi ya pachi hapa lisali moja. Tayari lisali moja aliishi ni dakika 45 za maombi ya hapa. Huwezi kulinganisha na masaa 6 ya kumtafuta Mungu. Huwezi kulinganisha na masaa 4 ya kumtafuta Mungu. Dakika 45 Yesu anaomba pachi hapa ni ndogo mno za kanisa zima. Lakini yale maombi tunayoomba ni faragha ya utulivu. Tunapiga tukiwa tumetulia, tunavunja tukiwa katika uwepo wa Mungu. Mungu naye ndipo anapokuja na kusema na sisi kwa habari ya kikundi kimoja baada ya kingine, jinsi walivyokamatwa na shetani na kufungwa, na ndio maana mafanikio hawayaoni. Anatuonyesha. Atukuzwe mfalme. Kwa hiyo sasa, wewe mwanadamu ulioko mahali hapa, tahadhari ninakupa. Ukianza kuona mwanga, usijisifu ni wewe, usijivunie ni wewe, mheshimu aliyekupa mwanga huo. Watoto wako darasani ukianza kuwaona wanaanza kufanya vizuri, fahamu zinapevuka, wanaperform vizuri, usijisifu. Mwanangu siku hizi anajua, usijisifu. Tunampigania kumtolea ugonjwa katika fahamu zake na malaana ya ukoo, manguvu ya giza, mamizimu ya ujinga ujinga, mamizimu ya kiganga ya nini ya kichawi, tunayapangua. Ukimwona mwanao akili imepevuka, ujue ni Mungu azumeidi maombi ya faragha yametenda. Sema nani watumishi wa Mungu. Usikafikiri kama hii, fikiri mwanangu unajitahidi. Mungu. Mungu tunapiga sana. Sio kama sikizi mwanangu naweza, anaweza. Sema Mungu amemwezesha mwanangu. Maombi ya Zumaridi yametenda kwa mwanangu. Sema amina. Wewe unayeumwa, ukisikia uzima tu ndani yako, usijisifu. Siku hizi najisikia ni mzima. Mungu ndiye ametenda, tunakutabikia. Laiti ungekuja kuchungulia tunavyoomba, utatuhurumia. Laiti ungepata tu muda ukaja hapa hata saa moja ukatuchungulia tunavyokuombea, utasema hakika nitajibiwa, kuliko jinsi unavyokuja kukaa kanisani hivi. Laiti ungetafuta Ijumaa moja, ukasema ngoja niende nikachungulia maombi, niende saa moja, niende nikachungulia wanaotuombea, ni kweli wanatuombea au ni uongo? Ni kweli wanatutabikia au ni uongo? Ni kweli wanapambana au uongo? Uje Ijumaa tukae hapa, usifike huko. Wewe kaa tu hapa, usikie huko mpaka utachoka kukaa kwenye kiti. Sisi bado tunakuombea. Au uje uchungulie hivi uone tulivyoloana, uone tulivyoloa miili yetu kwa ajili yako. Chungulia tu hivi kidogo afu utoke, uone tulivyo busy kwa ajili yako wewe. Tunakutoa katika giza, tunakutoa katika mashimo, tunakutoa katika mateso, mikosi, magonjwa, balaa na mikosi, tunakutoa Sema amina ya watumishi wa Mungu. Tunakuombea hata ufalme wa Mungu pia uingie. Tunakutola vigingi hata siku Mungu akikutaka kuchukua kupeleka sehemu salama. Sema amina haleluya. Sema amina haleluya wana ufalme Zumaridi. Sema amina haleluya wana Zumaridi. Umepata mtetezi, sio kwamba tunaongea walioko hapa mazingira haya wameshuhudia maombi. Hata kama kuna mtu alikuja saa 3 hapa, maana alishuhudia. Nani alikuja saa 3 au saa 2? Ulisikia kusikia? Sasa kuanzia saa 9 mpaka saa 4. Mwili gani? Mwili ya chuma au mwili gani? Tunatumia petroli, tunatumia nini? Lakini kwa tunatumia damu. Kama ni mwanadamu wa kawaida tu anaomba bila Mungu, anakauka. Anaweza kaanguka, pumzi kaisha, damu ikaisha, na maji yakaisha mwilini. Anaanguka kabisa, apoteza uhai kwa jinsi tunavyokuwa tunaomba. Lakini kwa sababu ni Mungu, hatufi, hatuzimii, hatuanguki, tunasonga mbele mpaka tunamaliza. Tunasonga mpaka tunamaliza. Lakini kama tunadi akili zetu tunazimia. Unaanguka, unazimia. Mtu naomba mpaka unachanganyikiwa, mke wa kingura mpaka itakulia. Mpaka tena mimi nikimwangalia hivi nasema mpaka ifike saa 4. Hapa mpaka tu ulio usilie. Mpaka ifike saa 4 hapa. Oh oh oh. Oh oh oh. Mpaka ifike saa 4 hapa. Sisemi fire, wala shangazi ya fire. Wewe utoe chozi usitoe, utapiga kwata mpaka saa 4 ifike. Sema amina watumishi wa Mungu. Sema amina walio wana ufalme. Ndivyo ilivyo wana ufalme. Umepata mtu kuombea masaa yote ya mtumishi wa Mungu. Anakubeba. Nani utampata mchungaji nani hapa duniani? Nani nitafutie kisha nitontee fulani? Hayupo. Atakuwepo wapi ndani ya Mungu na ndani yake? Hana uchungu na wewe. Hana uchungu, ana uchungu wa kuchukua hela yako kutoka mfukoni. Basi. Hana uchungu wa kuweza kubeba shida yako wewe na kupeleka mbele za Mungu. Uchungu alionao ni kutangaza habari ya zaka na zabibu. Huo ndio uchungu alionao. Wa kukuhubiri mpaka na duka, mtalaaniwa mtakufa. Zaka toa. Huo ndio uchungu alionao wa kutafuta pesa katika mifuko yako. Huo ndio uchungu alionao. Hana uchungu wa kuweza kupeleka mbele za Mungu. Hana uchungu wa kupiga magoti, kuomba mpaka masaa, mpaka jasho na kwa ajili yako. Hana. Hana, hayupo. Tembea kote, hayupo. Tembea dunia nzima, ukimpata njoo nikate kisu au njoo nipige panga, hutampata. Utapatwa sharabibi shigalala shigalala. Oh haleluya. Oh kitambi huko. Oh haleluya. Oh Jesus, Jesus Christ, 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 Christ. Hautampata. Anayetoa uhai kwa ajili ya mwanadamu hayupo, ni mfalme pekee. Pati. Huwezi kumpata mwanadamu, nakwambia. Zumaridi Mungu chini ya jua pekee, sababu ana uchungu na roho yako, ana uchungu na maisha yako, ana uchungu na maisha magumu unayoishi. Mungu ametuambia leo, sema tu mtu ameweza Jumapili tuambie wa maono. Amesema mwanadamu hajaumbwa maskini. Mwanadamu Mungu amesema mimi Mungu siwezi nikamweka mwanadamu duniani nimpe mateso ya maskini. Siwezi. Bali hayo mateso wanapewa na shetani. Mimi mwanadamu napomweka duniani namshusha na baraka zangu, namshusha na mvuto wangu, namshusha na mwelekeo yangu, namshusha na baraka na kila kitu. Shetani anakuja anachukua ule mvuto, anaiba, anamwacha mwanadamu mweupe ili kusudi akitaka baraka akamwinamia yeye. Umeona watumishi wa Mungu? Yote Mungu ametuambia leo. Shetani alipoteremka duniani akauweka laana, akawabatiza watu watoto matumboni mwao na laana. Atukuzwe mfalme. Laana kabisa, mwana wa mfalme. Kama hujapata mtu kukubeba kukunyofoa ndani ya laana hiyo ili ubarikiwe, lazima ukamwinamia shetani, lazima upige chale, ufuge joka ndani, utoe mama kafara, utoe baba kafara, utoe mwanao kafara, ndipo Shetani. Bila ya hivyo unakufa masikini. Sasa Mungu ndani ya mfalme kaja kukutoa huko, anakukokota ndani ya joka. Watu natembea, nafsi zimemezwa na joka. Cheki, taishije? Unatembea duniani hivi, nafsi yako imo ndani ya joka kubwa, limelala, limemeza nafsi ya kila mwanadamu, limeatamia hivi. Yote ni masiri ambayo Mungu anatufunulia. Angalieni, wangefanikiwa kama sio mimi Mungu. Tazama, wewe unajua unaishi duniani, kumbe nafsi yako imo ndani ya bonge la joka, imemezwa na likajificha mbali, ili kusudi usigundulike, likatulia kule. Lakini kwa sababu ni Mungu wa miungu, Bwana wa Bwana, ametoa huko zuedi huko, piga hapo, piga zuedi hapo, piga. Umeona? Piga, unapiga shetani, joka linatapika watu dunia nzima. Ona, cheki sasa, utafanya biashara hii go, biashara hii go, mikopo unafilisiwa, yani hakuna, kona zote pamekoma, fungwa, mezwa, mezwa na joka kubwa. Umeona? Yaani mtumishi wa Mungu hakuna mafanikio, hakuna. Wengine watu wa Mwanza wote, wote wafanya biashara wa Mwanza, yule wafanya biashara wadogo wadogo, wafanya biashara wakubwa wakubwa, wote wote ambao waende katika mkono wa shetani walikuwa wamefungiwa dampo pale pale, dampo pale Liberty pale dampo, nafsi za wafanyabiashara wote zilikuwa pale. Ili ufanikiwe lazima uende kwa shetani kwanza, ndio akutoe pale, akubariki yeye, ili mwisho wa siku uende ukachomwa naye moto, uende kuzimu kwake. Nafsi zingine za watu wa Mwanza, wafanyabiashara, wafanyakazi, zilikuwa pale nani, kwenye msikiti wa hapa mkubwa wa wapi hapa, Makoroboi. Unapita mbele Makoroboi, unabaki pale, unabaki pale kuzimu, unashushwa shwa. Sasa ungefanikiwaje? Nani ambaye hajapita Makoroboi hapa? Nyosha, ambaye hujapita Makoroboi, nyosha mkono. Unabaki pale. Wafanya biashara, mama ntilie, wafanya biashara wote pale. Asante mtumishi wa Mungu. Pale. Hebu ona mama, wote wamesimama pale, wengine dampo, wengine wote dampo. Nafsi zimesimama hivi, zinapigwa jua lote. Wengine pale kwenye msikiti pale, unapita hapo na Koroboi, unabaki pale. Sasa bila maombi mngetokaje? Sisi pia kumtafuta Mungu tungejuaje kama mko pale? Tungejuaje kama sio kumtafuta Mungu? Tusingejua. Tumejua baada ya kumtafuta Mungu, kuingia katika maombi ya faragha, ndipo Mungu anatupa ndondoo. Ti ni mengi mengi mpaka tunasahau. Mengi mno. Sasa mngebarikiwaje? Unafanya biashara, pita hapo Makoroboi, naenda chupi. Unapita hapo hapo, naenda vitenge, naenda sijui nini. Unaharakisha. Unapita hapo hapo, naenda tusimbo. Unapita hapo hapo, unazidi kuzama, unazidi kuzama, unazidi kutolewa, yaani kutolewa kabisa, mvuto wote. Baki hapo, nenda makapi. Unapoelekea nenda makapi, unaenda makapi. Unakuja kufanya kitu, kufa. Kufa. Mama ntilie kufa. Nini kufa? Tu biashara tukuza chupi kufa. Tusuza samaki kufa, dagaa kufa. Yaani tu biashara zote kufa, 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 kufa. Ili ufanikiwe, nenda kamuinamie Ibilisi. Akupe masharti ndipo akupe. Kabana. Jangwani inawekwa pale. Huko utafanikiwaje?
Shetani kaa kenda wanadamu ni dunia nzima. Muhangaike. Utapataje kazi? Utapataje biashara? Utaolewaje? Utaoaje ukienda mke utulie? Ukikaa na mke pesa kumtunza hauna mpaka na kukimbia. Umebanwa mfukoni, jua kali mpaka mfukoni. Kumbe nafsi kwa jambo la sala. Nafsi nyingine, maana nafsi inasambazwa kona nyingi nyingi tu. Ndani ya joka, jambo la sala, pale msikitini, pale wapi, kote wewe tu umegawanishwa kona zote na shetani. Huku ndani ya mwili sasa unapata joto la hatari, jangwa la hatari, mateso ya hatari, ndoa haina amani, mikosi hiyo, biashara ziendi, kalama inakufa, leo imeguka, kesho imekauka, leo kolama hiyo, kesho imekufa. Mambo ni mengi, watumishi wa Mungu, bila kupata mtu wa kuwabeba hakuna angetoka katika maisha. Hakuna angetoka katika maisha bila kupata mtu mwenye kuwasimamia, anayemwaga jasho, amekubali kutoa uhai wake kwa ajili yenu, amekubali kujitoa kwa ajili yenu, kakubali kutoa uhai kuwapiganieni, kuwatoa katika mikono ya shetani, kuwatoa katika midomo ya mama. Nani sasa? Mngetokaje pale? Maombi tuyashika hapa baba, mngetoka? Huwezi. Mpaka Mungu mwenyewe na mtumishi aliyemtokea kumtoma na kumtuma kumtuma, ndipo anamuonyesha mwanadamu alipobaliwa. Mpaka wewe, mpaka Biblia. Yaani shetani amekaa mpaka ni Biblia, anawafungia watu kwenye Biblia hii. Hii Biblia. Anawafungia watu kupitia Bible. Sababu anajua Bible kila mtu anaishika. Anapokuwa anakamata mkaa. Biblia inasema kanisa linafungwa. Ngome tena ngopele. Akishika mfalme Zumaridi la Mungu, huwezi kushikwa. Kila akishika mtu aliyesomea, watu wote wanafungwa. Hawaoni huwa hakuna wepesi. Atukuzwe mfalme. Nadhani mmenielewa. Nimeongea mambo mengi sana leo mpaka watu wamejaa.